Jeshi la Magereza latoa tamko kufuatia sakata la kunyimwa chakula kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alipokuwa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali msikilizaji wangu nikukumbushe kubonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usionopitwa na taarifa zetu. Hivi majuzi kule Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu alilalamika kwamba alipokwenda muda wa mapumziko mchana hakupewa chakula, na aliporudi mahakamani ili kuendelea na kesi, kesi hiyo ilibidi kuahirishwa wakidai hajala, na huku jeshi la magereza likisema utaratibu wa kula ni lazima akale magereza, hivyo kesi hiyo ikaweza kuahirishwa, swala ambalo lilileta sintofahamu kubwa sana nchini Tanzania, watu wengi wakiuliza, lakini wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakionekana kulilalamikia sana, viongozi wake kuliongelea sana, huku wanachama na wafuasi waliofika mahakamani siku hiyo walikuwa wakilia kwa machozi. Sasa jeshi la magereza limetoa taarifa ama tamko kufuatia sakata hilo, ambapo limetoa taarifa kwa umma ninayokwenda kuinukuu kwako. Imeandikwa: taarifa kwa umma. Jeshi la Magereza Tanzania linapenda kujulisha umma kuwa katika kutekeleza majukumu yake ya kuwapokea, kuwahifadhi au kuwarekebisha wale wote wanaoshikiliwa gerezani, wakati wote limekuwa linazingatia pamoja na mambo mengine usalama wao kwa kipindi chote wanachokuwa chini ya ulinzi wa jeshi. Kwa misingi hiyo, jeshi linaweka utaratibu madhubuti wa kusimamia utoaji wa huduma mbalimbali ikiwemo chakula kwa wafungwa na mahabusu kwa mujibu wa kanuni za kiusalama, udhibiti, usimamizi na uangalizi wa huduma ya chakula kwa wafungwa na mahabusu ni utaratibu wa kisheria unaolenga kumlinda mfungwa na mahabusu mwenyewe, kuhakikisha usalama wa afya yake na kuzuia mazingira yoyote hatarishi. Kila mfungwa au mahabusu anahudumiwa kulingana na matakwa ya sheria bila upendeleo. Jeshi la Magereza litaendelea kufanya kazi zake kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kusimamia haki na wajibu. Imetolewa na Elizabeth G. Mbezi, msemaji wa Jeshi la Magereza. Mtazamaji wangu, hiyo ndo taarifa iliyotolewa na Jeshi la Magereza, ambapo limesema litaendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu za jeshi hilo juu ya kumpatia mfungwa ama mahabusu chakula, na halijasema kwamba litaanza kumpa Lissu chakula akiwa mahakamani kama wengi walivyokuwa wanatarajia. Ikumbuke kwamba jeshi la magereza linasema hivyo kutokana na zile taratibu za kumlinda mfungwa, kwa sababu mfungwa anaweza maybe kwa bahati mbaya akapewa chakula ambacho sio kizuri akapata madhara, ama kwa mfano akiwekewa sumu, watakaolaumiwa ni magereza, kwa sababu tayari mahabusu Lissu ipo chini yao. Kwa hiyo jeshi hilo halijasema moja kwa moja kwamba litabadilisha ule mfumo wa kutowapa mahabusu vyakula wanapokuwa mahakamani, bali limesema litaendelea kufuata sheria, taratibu na kanuni za jeshi hilo la magereza kwa sababu ya kumlinda mfungwa mwenyewe. Hii ndio taarifa mpya na sisi ni kazi yetu kuletea kila linalotokea. Wewe maoni gani? Tuandikie hapa chini. Kikubwa zaidi hakikisha msubscribe ili Mseto Media kana sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.